Inaongelewa hapa. Unajua Adani kuna vitu mingi zimejificha hapo ndani. Ndio maana inaitwa Adani, kumaanisha ni ya ndani. Kuna vitu Adani inaitwa underwear. Na nyinyi pia mko unaware, hamwezi jua. Wacheni Raila atetee Adani. Sababu gani? Raila akisimama hapo Adani haitakuwa na corruption.
Naona sauti ndogo kama mtoto huyu.
Ya mwisho, kama kuna mtu yeyote Rigathi Gachagua alikosea Kenya hii, tafadhali mumsamehe. Bibi, kama ungekuwa kila mtu anakosea na bibi anafukuza, hata sisi hatungekuwa na mababa. Ni ukweli.
Ukweli.
Mtu asilaumu watu wa Mount Kenya, ati wa Mount Kenya wanawacha kijana yao. Hapana. Sisi kama watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya Gachagua, tunamuombea.
Wewe ni mtu wa Mount Kenya.
Wewe kwani mimi ni Mluya? Mimi ni Mluya? Mimi ni Mluya?
Wewe ni Mkenya.
Mimi ni Mluya?
Hapana.
Sisi hatutaki nemo mono mono.
Oroa
Sisi tunaomba hii Kenya, vijana ni future, vijana ni kila kitu.
unakuwa comedian kweli.
Generation ya wazee wenye walikuwa wanatenganisha watu kwa msingi ya kikabila imepita. Saa hii ni sisi vijana kushikana na kufanya kazi ya mwisho. Kama wewe ni Gen Z, unatumika kupinga Raila Odinga ama kupinga serikali ama Kenya, endeni mwanze nchi inaitwa Gen Z. You know why? You know why? You know why? You know why?
You don't know.
Mumechukua Morara Kebaso, mnamdanganya kijana mdogo, mnadanganya.
Wewe uko hapo bwana, uko sawa hapo.
Alright. Kitu ya kwanza mimi nataka kusema, kuna baadhi ya vijana hapa, kuna baadhi ya vijana nikiongea kikukasirisha, meza wembe. Wamelipwa pesa kidogo, wanakuja Jacaranda kuombea ongea mbaya kuhusu Raila. Ni sawa tu. Raila ameshinda baba zenyu. Hata mkiongea kuhusu baba yako ni failure. Unakuja kupigana na mtu successful. You are an idiot. Unajua nasema hivyo kwa nini? Wewe wachana na jina ya Raila venye uliachana na matiti ya mama yako. Raila ameshinda baba yako. Na kama hajashinda baba yako, kuna mtu baba yako ni rika ya Raila ama ametangulia Raila na miaka. Hakuna chenye amefanya hata kwa kijiji. Hajawahi chaguliwa hata akaanguka kiti ya kidebe. Takupiga bwana, toka nyuma yangu bwana. Usiniongeleshe.
Wacha tu aongee.
Usiongee nikiongea.
Wacha tu aongee.
Nikiongea eh?
Nani?
Utanitandika. Nani, chukua microphone. Chukua microphone.
Ah,
Chukua microphone uone.
order. Order.
Chukua microphone.
Ah, continue.
Takuvunja.
Wacha tu aongee.
Hii kale yenye umemeza nayo mafuta.
Mimi sijai kuwa na record hapa.
We.
Wacha tu.
Usichangie mimi. Hebu chukua.
Ongea.
Usichangie chenye naongea.
Ongea. Ongea, ongea.
Uwezi lipwa. Nimalize. Uko sawa? Sawa. Si ako sawa? Si ametosa? Sawa. Kitu ya kwanza, huyo mwenye nimesukuma singo yake, yeye ndiye amekuja na pesa kagawa vijana hapa. Baada hapa namshughulikia. Ya pili, mimi
Nyamazeni.
ninaonya kila mwanabunge wa Jacaranda, ukitaka kutrend na jina ya Raila, tunatusi Raila. Future yako ni giza mbele ya Mungu. Angalia watu wenye wahi kuwa wakitusi Raila. Wacha kuangalia handout yenye unakula saa hii. Angalia future yako. Anyanyaze mamako. Idiot. Mago tango mawuoyogo. Nonsense. You must respect Raila Odinga. Ya pili, story ya Adani inaongelewa hapa. Unajua Adani kuna vitu mingi zimejificha hapo ndani. Ndio maana inaitwa Adani, kumaanisha ni ya ndani. Kuna vitu Adani inaitwa underwear.
Na nyinyi pia mko anawea, hamwezi jua. Wacheni Raila atetea Adani. Sababu gani? Raila akisimama hapo Adani haitakuwa na corruption.
Naona sauti ndogo kama ni mtoto huyu.
Ya mwisho, kama kuna mtu yeyote Rigathi Gachagua alikosea Kenya hii, tafadhali mumsamehe. Bibi, kama ungekuwa kila mtu anakosana na bibi Morara Kebaso, oh you are our president, utapiga matako yake. Anakuwa president wa nani?
So Gen Z.
Gen Z ni nchi gani? Gen Z ni chama gani? I'm talking on behalf of Gen Zs.
Watakusalimia.
Nimesoea, nimesalimiwa mara mingi.
Sasa hatutakusalimia asili.
Naongea on behalf of Kenya.
Hatutakusalimia asili.
Gen Z ni mbaya.
Achana na yeye.
Ninaongea on behalf of Kenya. Gen Z mnafanya kazi mzuri, lakini wenye mnachagua kama viongozi wanawasaliti.
Hapo sasa ndio umeongea.
Sababu gani? Morara Kebaso anajiita Gen Z, anakuwa funded. Nani huyu anaitwa Kasamuel anajifanya Gen Z, anafundiwa. Unaona? Na nyinyi Gen Z, kuna Gen Z wenye ni genuine. Gen Z sio wote wabaya, kuna Gen Z wenye ni genuine, wenye ni true patriotic, patriot.
Oi.
Shakira, Kageko, tuko watu wengi.
Kama kina Shakira, Kagekuyo, wako watu wengi. Na hawa wamejitolea nje kutetea Kenya. Si sababu wanapewa kitu, si sababu wanasukumwa, si sababu wanapewa nini. We want true patriot.
Simu yangu ni ya mkopo imefungwa.
Kama wewe ni manual ama millennial, ujoin Gen Z tutetee nchi. Lakini maandamano hakuna Kenya hii sahi.
Kuna support.
Asanteni sana.
Kuna back number 4.
Namba 4 ni mimi.
Wewe number 4 ni huyu Mount Kenya.
Anafanya kazi.
Na unataka nani afanye kando na
Anasema hao wengine hao kutoka kwetu Siaya.
wakina nani? Mbunge wako ni nani?
Wewe ni acha nimalizie.
Ako njaa, ako njaa. Malizia.
Nikimalizia, nataka kuambia Kenya mambo ya Gachagua imeisha. Tufikiria Kenya yani kufanya kazi kama Kenya.
Mbunge wako ni
Hii mambo ya Gachagua unasikia leo na itaisha. Ndio nasema kwanza leo kama Gachagua tena nyumbani leo, Kindiki atachukua kama vice president.
Nani?
Kama Gachagua kama Gachagua tena nyumbani, Kindiki anaweza chukua kwa sababu Kindiki kwa sababu Gachagua pale, Gachagua kenye pale ni pesa, ni pesa.
Inua sauti, nani atachukua? Nani atachukua? Nani? Haya, time out. Mbunge wako ni nani?
Asante sana Spika.